Wa Hazori akatuma ujumbe kwa Yoabu na mfalme wa Shimroni, akiwarai wakutane Meromu ili kupigana na watu wa Mungu. Bwana wa majeshi alimwambia Yoshua, "Usije wewe, kwani kesho wakati kama huu nitawatia mikononi mwenu." Kisha Yabini wa Hazori akatuma ujumbe kwa Yoabu na mfalme wa Shimroni, akiwarai wakutane Meromu ili kupigana na watu wa Mungu. Bwana wa majeshi alimwambia Yoshua, "Usije wewe, kwani kesho wakati kama huu nitawatia mikononi mwenu." Bwana huwazingira wale wamchao na kufanya kituo ndani yao. Bwana Mungu aliwapigania wana Israeli dhidi ya adui zao kutoka Misri kwenda Kanaani. Uwezo wa Bwana ulidhihirika kote, yeye ni mwenye nguvu. Bwana huwazingira wale wamchao na kufanya kituo ndani yao. Bwana Mungu aliwapigania wana Israeli dhidi ya adui zao kutoka Misri kwenda Kanaani. Uwezo wa Bwana ulidhihirika kote, yeye ni mwenye nguvu. Ni mara ngapi umesita ukitafuta usaidizi hapa na pale, wahangaika bila suluhisho, waanza kukata tamaa. Songa mbele, sirudi nyuma, kwani takupigania utakaa kimya. Imani yako shikilia, simba agurumaye, ibilisi asijekumeza. Ni mara ngapi umesita ukitafuta usaidizi hapa na pale, wahangaika bila suluhisho, waanza kukata tamaa. Songa mbele, sirudi nyuma, kwani takupigania utakaa kimya. Imani yako shikilia, simba agurumaye, ibilisi asijekumeza. Bwana huwazingira wale wamchao na kufanya kituo ndani yao. Bwana Mungu aliwapigania wana Israeli dhidi ya adui zao kutoka Misri kwenda Kanaani. Uwezo wa Bwana ulidhihirika kote, yeye ni mwenye nguvu. Bwana huwazingira wale wamchao na kufanya kituo ndani yao. Bwana Mungu aliwapigania wana Israeli dhidi ya adui zao kutoka Misri kwenda Kanaani. Uwezo wa Bwana ulidhihirika kote, yeye ni mwenye nguvu. Bwana huwazingira wale wamchao na kufanya kituo ndani yao. Bwana Mungu aliwapigania wana Israeli dhidi ya adui zao kutoka Misri kwenda Kanaani. Uwezo wa Bwana ulidhihirika kote, yeye ni mwenye nguvu. Bwana huwazingira wale wamchao na kufanya kituo ndani yao. Bwana Mungu aliwapigania wana Israeli dhidi ya adui zao kutoka Misri kwenda Kanaani. Uwezo wa Bwana ulidhihirika kote, yeye ni mwenye nguvu.